Kwa hivyo tunasoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 38 pale. Sitarudi nyuma kwa sababu ya time, manake pale unaweza ukasoma vile ambavyo Mariamu walimtafuta Yesu kumwambia kwamba rafiki yako ambaye umependa sana anaugua. Na hata wakati ambapo Yesu alifika wakaanza kumwambia kama Yesu ungefika mapema. Sasa hayo ni mahubiri ya siku nyingine. Kama ungefika mapema huyu ndugu yetu angefariki. Sitasisitiza pale kwa sababu hilo ni funzo la siku nyingine ama mahubiri ya siku nyingine. Leo tu nilitaka tuangalie hivi Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro. Nataka tufike sasa kwa kaburi la Lazaro. Tuko pale. Pale pangoni kulikuwa kumeweka jiwe kubwa, na Yesu akasema liondolewe. Martha akaambia Yesu ya kwamba unajua huyu Lazaro amekaa hapa siku nne. Amekaa hapa siku nne tangu afariki, na kuna uvundo. Tukiondoa hili jiwe, ule uvundo ambao utajaa hapa. Oh, Yesu akamwambia, sikiliza Yesu verse 40. Akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Katika hali hii ambayo ndugu yenu Lazaro yuko, mumefunga hata pango lake na jiwe, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu? Ya hili jiwe mumeweka hapa, huo uvundo, utukufu wa Mungu utaonekana katika hali hii. Just believe, amini. Na basi ikabidi waondoe jiwe, na Yesu akafanya kazi pale, na Lazaro akaamka. Na alipoamka, verse, hebu tuangalie 43. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mfungueni mkamwache aende zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu uvundo umeondolewa. Lazaro ameoshwa. Lazaro amesafishwa. Haleluya. Lazaro amefunguliwa sanda, kile ambacho kilikuwa kimemfunga, uvundo ambao uvundo ambao ulikuwa umemfunga, jiwe ambalo mlikuwa mmemwekea eti ndio kuzuia uvundo utoke huku nje, hayo yote yameondolewa. Mbingu mpya sasa limeundwa kwa sababu ya Lazaro. Mfungueni, muondoeni sanda hizi na muachilie akatembee. Haleluya! Ukombozi wa aina gani huu?